Sisi tulikuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulikuwemo katika saumu, basi saumu hii ituletee matunda. Sisi tulikuwa tukiswali swala za faradhi kwa jamaa misikitini, tulikuwa tukiisoma Qur'ani tukaihitimisha mara moja, mara mbili, mara tatu kwa kadri ya uwezo wake mtu. Tukaziswali swala za sunna, tukaswali swala za qiyamul layl, swala za tarawih, tukaleta adhkari, tukatoa sadaka katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ramadhani imekwisha, na kwamba tutaipata Ramadhani nyingine sisi hatufahamu, kwa sababu tulikuwa nao watu katika Ramadhani iliyopita, sasa hivi hatunao. Lakini ibada haiishi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yatakapokufika mauti. Hakuna kikomo cha kufanya ibada isipokuwa mpaka utakapokufa. Kwa hiyo zile swala tulizokuwa tukiziswali za faradhi zile zipo na hazianguki, tuendelee kuziswali kwa kuzishika. Zile swala za sunna tulizokuwa tukiziswali zipo, qiyamul laili ipo, bali ni katika sifa za wacha Mungu. Tuendelee kuswali swala za sunna hizo. Funga ya Ramadhani ya fardhi imemalizika, lakini funga za sunna zipo, Qur'ani ipo, na ndiyo muongozo wetu, na tumeamrishwa kuisoma. Innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albalda alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehimizwa kuisoma Qur'an. Kadhalika sadaka zipo, adhkari zipo, tujitahidi katika kuyafanya haya. Vile tulivyokuwa tukijipinda katika Ramadhani, yale ndiyo maisha ya watu wema. Vile tulivyokuwa tukiisoma Qur'ani, wenzetu waliotangulia, hayo ni maisha yao kabla ya Ramadhani. Anaihitimisha Qur'ani kwa mwezi, kwa siku tatu, kwa siku tano, ndio maisha yao yale. Ndiyo tukawa tunawasifia leo kwa wema wao.